Asante sana. Tupo hapa kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako, na maana amani kama mbinguni. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine ya amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Kongo amani hiyo hakuna. Sudan ndo kabisa amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati pia amani hiyo pia hakuna. Mashariki mwa Ukraine na huko nako ni ngilimba ngilimba. Na huko kusini mwa Lebanoni ama kaskazini mwa Israeli pia nako ni ngilimba ngilimba, kwa sababu bado wabishi wanaume wapo kazini, wameamua wao kwa wao basi kumalizana. Kama upo hapa kwa ajili ya kujifunza, tuende sawa, ila kama uko hapa kwa malengo yako mengine, basi nadhani uko sehemu ambayo sio salama zaidi, unaweza ukaenda kufuatilia taarifa hizi sehemu nyingine. Sasa kifupi, tunazungumzia swala Hezbollah. Nimezungumza kwenye audio iliyopita kuhusu mtanange kati ya Israeli na Hamas, na inavyoonekana ni wazi kabisa kwamba baadhi ya wachambuzi kwamba Israeli imefeli vibaya. Imefeli vibaya katika kuwaondoa Hamas, imefeli vibaya na mwisho siku imejikuta imeangukia pabaya, na mwisho siku imejikuta kwamba ishike wapi na iache wapi. Huku wako Wahuthi katika ukanda wa Bahari Nyekundu, lakini kule pia wako Hezbollah ama Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu, ambako nao wanaishambulia Israeli, lakini pia huku wako Islamic Jihad pia nao wamehusishwa sana katika vita vya Mashariki ya Kati. Pia vile vile huku yuko Irani ambaye anasaidia hayo makundi yote, Islamic Jihad, anasaidia makundi kama Hezbollah, anasaidia makundi kama Wahuthi, wote hawa mfadhili wao mkubwa ni Irani. Huku na kule mambo bado ni magumu. Mwisho wa siku Israel ameamua kukuna kichwa nini cha kufanya, lakini wanaamini ya kwamba hawajawahi kushindwa vita, lakini vita sio malengo, vita sio ushindi, kama nilivyokuwa nikiwaambia kwamba hakunaga mshindi katika vita. Vita ni mikakati, vita ni washirika, vita ni jeshi bora, vita ni malengo. Bila malengo basi huwezi kuingia vitani, na hakuna vita ambavyo havina malengo. Moja ya malengo ya Myahudi wa michongo michongo ambaye huyu amesema wazi kabisa kwamba lengo ni kuwafuta Hamas, ila mpaka sasa hivi Hamas bado wapo na ni wagumu kuliko kawaida na wamesimamia kidete, na sehemu hiyo ndogo ya Gaza Myahudi ameshindwa kabisa kuwamaliza Hamas. Huwezi kuwamaliza Hamas. Kifupi, Hamas ni kama imani tu ambayo ipo tayari. Chuki imejengeka kati ya Palestina dhidi ya serikali ya Israeli, sababu imekuwa ikiua Wapalestina kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo Hamas hawezi kufutika, Hamas hawezi kuisha kama vile ambavyo Benjamin Netanyahu aka Bibi na serikali yake wanavyojiaminisha. Na Umoja wa Kimataifa umeshindwa kuleta suluhu. Katari, Misri, Uturuki wameshindwa pia kupatanisha pande zote mbili ili kuweza kusimamisha mapigano. Ila sasa kimbembe ngurumbembe ni upande wa Hezbollah. Hezbollah manake hizi manake ni chama. Hizi ni chama. Afu ile Hizbi ni chama. Afu ile Allah ile ni Mungu. Kwa unaposikia Hezbollah ama Hezbollah, fahamu kwamba unazungumzia chama cha Mwenyezi Mungu, yani chama cha Mungu. Hezbollah ni movement ama ni wanaharakati hawa ama ni chama, ilikuwa ni kundi mwanzoni kabisa, kundi ambalo liliibuka mwaka 1982. Zamani kidogo, sio sana, 982, kipindi ambapo Israeli yuko vitani na Lebanon miaka hiyo. Utakumbuka mpaka Israeli akafanikiwa kuchukua baadhi ya maeneo ya Lebanon. Na kwa kipindi kirefu mpaka sasa Lebanon wanaamini ya kwamba, ama anazungumzia Hezbollah, wanaamini ya kwamba yako maeneo muhimu ama maalum ambayo Israeli anakalia kimabavu. Maeneo hayo sio ya Israeli bali ni maeneo yao wao, wanaamini hivyo. Lakini pia vile vile chama hiki cha Hezbollah ama Hezbollah ndipo kilianza rasmi harakati zake 982 dhidi ya Israeli. Kipindi hicho kulikuwa kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Lebanoni, lakini pia kati ya Lebanoni na Israeli. Mambo yakawa kama yalivyo, mambo yakawa magumu, vita vikapigwa mpaka 85. Na pia vile vile chokochoko ziliendelea 2006 mpaka 2010, na mpaka sasa hivi Hezbollah ni chama lakini pia ni kikundi cha kijeshi, ni chama cha kisiasa ila pia ni kikundi cha kijeshi ambacho makazi yake yapo kusini mwa Beirut ama kusini mwa Lebanon, huko ambako Israel amekuwa akishambulia mara kwa mara, ndiko ambako chama hicho kina nguvu sana. Ni chama cha kisiasa Ambacho kipo bungeni, yani chama, lakini pia ni kikundi pia cha kijeshi ambacho kipo kwa ajili ya kupambana na harakati za Israeli ama na unyanyasaji wa sera au mataifa magharibi hapo Mashariki ya Kati. Sasa hivi ni chama chenye nguvu sana, sio chama cha mchezo mchezo. Naomba mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya tuende sawa kidogo katika uchambuzi huu ambao unafanyika hivi sasa, ili tusije tukaacha baadhi ya mambo muhimu, kwa sababu sasa tunaenda kuchambua kuhusiana na Hezbollah. Tunazungumzia Hezbollah ama Hezbollah ambaye amekuwa mtata, amekuwa ni mtu ambaye anampelekea moto sana Myahudi, kitu ambacho kimeendelea kushangaza ulimwengu. Na hivi majuzi Hezbollah walipata nafasi ya kutuma drones ambazo zilikuwa zimevuka mpaka, zimeingia mpaka ndani ya Israeli na kumulika na kupiga picha kambi maalum za kijeshi za Israeli, na mwisho wa siku Hezbollah ama Hezbollah aka chama cha Mwenyezi Mungu wakaziachia video hizo mtandaoni ambazo zilionyesha wazi kabisa kwamba eti drones kutoka Lebanon imevuka imeingia mpaka Israel, imepiga mpaka picha maeneo nyeti ama sehemu nyeti za Israel bila Israel kujua. Hawa ni hizi ama Hezbollah aka chama cha Mwenyezi Mungu. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote ni moto. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Natamani sana vita vingeisha jana, natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi nani leo basi nifanye hivyo. Hezbollah sio chama tu, ni kikundi pia cha kijeshi ambacho kina nguvu kuliko kawaida. Kina rockets ambazo ni county range 40,000 mpaka 120,000. Hizo ni rocket 40,000 mpaka 120,000. Hizo ni rocket. Wanajeshi 100,000 mpaka 140,000. Hao ni Hezbollah. Wana drones ambazo wanazitengeneza wenyewe. Wana anti-ship missiles. Wana zile anti pia missiles, wana mifumo ya ulinzi. Wana pia midude mikubwa, makombora ya kuweza kushambulia meli vita. Wana wanajeshi 100,000, wana rocket 40,000. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Hezbollah ni kikundi cha kijeshi ambacho na ni chama cha kisiasa ambacho kina nguvu kubwa kijeshi kuliko mataifa mengi sana duniani. Hii ina maana kwamba Hezbollah ama chama cha Mungu wana uwezo mkubwa wa kijeshi kuliko Malawi, wana uwezo mkubwa kule kijeshi kuliko Tanzania. Hapa sasa hii ni hoja ambayo tunataka tujadili. Je, ni kweli? Ni kweli Hezbollah wana uwezo mkubwa wa kijeshi kuliko Tanzania? Wana uwezo mkubwa wa kijeshi kuliko Zambia? Wana uwezo mkubwa wa kijeshi Hezbollah hawa kuliko Msumbiji na Burundi. Hawa ni pasua kichwa na hawa ni mwiba ubavuni mwa Israeli. Hezbollah ni washia kwa imani, ambapo wanaungwa mkono na Irani tangu miaka hiyo, tangu mapinduzi yafanyike Irani 979, kuanzia miaka 82 mpaka 90 wamekuwa wakiungwa mkono kwa asilimia kubwa na serikali ya Irani. Ipo chini ya Ayatollah Khamenei. Wale ambao wamekuwa wakinisoma tangu mwanzo wa hali ya Israeli na Palestina wanajua kuwa tayari nimeandika mara kadhaa kwamba vita hivi vitapiganwa kwa awamu tatu. Yaani Myahudi ameingia vitani, atapigana kwa awamu tatu, jinsi mambo yatakavyokuwa magumu. Na kifupi ni kwamba vita havina mwenyewe, atakayeshindwa, ndio wanasema kwamba vita havina mshindi siku zote. Atakayeshindwa vita atakuwa hatamaniki, hana hali, hana hamu, ashikiki, yani hatamaniki. Unaona jinsi Ukraine ilivyopigika. Unaona jinsi Ukraine ilivyotembezewa jalamba. Unaona jinsi Ukraine ilivyoharibika. Yaani mpaka sasa hivi nasema asili, yani katika sehemu ambapo kuna mgao sasa duniani ni kule wapi? Kule Ukraine. Kuna mgao wa umeme kule wa kufa mtu. Asilimia karibia 70 ya mifumo yote ya nishati ya Ukraine imeharibiwa. Karibia nyumba milioni 3 zimepigwa, zimepondwa pondwa vibaya ndani ya Ukraine. Mifumo, kambi za kijeshi, mahospitali, mashule, viwanja vya ndege vimeharibiwa vibaya mno. Hiyo ni Ukraine. Mwisho wa siku miji na vijiji vimechukuliwa. Hiyo ni Ukraine. Mwisho wa siku karibia watu milioni 18 wamekimbia nchi yao. Hiyo ni Ukraine, nchi ambayo ilikuwa na watu milioni 44. Mambo yamekuwa ni magumu, wanaishi kwa kutegemea misaada kutoka upande wa magharibi. Vita huwa ni vigumu sana na vita huwa ni vizuri sana Kama muda uko upande wako, kama umejipanga, kama ilivyo kwa Vladimir Putin, sio zamani wa KGB alivyojipanga. Urusi ndo mtaalamu wa vita, Urusi ndo mtakatifu wa vita, Urusi ndo yuko vizuri. Wengine wote hawa wanahangaika, ndio maana vita vinakuwa ni vigumu sana kwao. Kama kwa Israeli vita vinakuwa ni vigumu sana, japo anapata ama anapewa msaada mkubwa sana kutoka upande wa Marekani. Katika awamu ya kwanza utakumbuka Myahudi, awamu ya kwanza kabisa Myahudi ni vita dhidi ya Hamasi. Umeona jinsi ilivyo mbilinge mbilinge, ilivyo nginja nginja, hali imekuwa ni ngumu sana. Na tunafahamu Myahudi ndio anaopiga mwingi, yuko vizuri, ameua watu wengi sana, lakini je, hayo ni mafanikio? Kulingana na mafundisho ya jadi mwami nilikuwa nakwambia kuna mafanikio afu kuna kufaulu. Maana ni kwamba alichokifanya Myahudi pale Gaza dhidi ya Hamasi, dhidi ya watu wa Gaza, dhidi ya watoto, alichokifanya Myahudi kule ni kufaulu, sio kufanikiwa, sababu kufanikiwa mara nyingi hakuhitaji umwage damu za watu, hakuhitaji utapeli watu, hakuhitaji udhulumu watu, hakuhitaji kutumia mbinu chafu. Huko sio kufanikiwa. Ila kufaulu, basi Myahudi amefaulu kuua watu, amefaulu kuichakaza Gaza, amefaulu kabisa kuharibu miundombinu, amefaulu katika vitu vingi sana. Sasa awamu ya kwanza ya Myahudi ni kufanyaje? Ni vita dhidi ya Hamas ambapo vimechukua karibia miezi 8, miezi 9 na kumaliza mwaka, wasipokuwa makini. Je, amefanikiwa kuyarudisha mateka wake 120 waliobaki? Amefanikiwa kuangamiza Hamas kama alivyosema? Amefanikiwa kuitawala Gaza kama alivyosema? Amefanikiwa wapi Myahudi? Mwisho wa siku ni kwamba bado vita vimekuwa vigumu mpaka inafika hatua serikali ya Israeli wenyewe hawaelewani, wamegeukana wao kwa wao, mpaka kuna viongozi wanajiuzuru kati kati ya vita. Ndio maana Vladimir Putin alitunga sheria hakuna mtu kujiuzuru, kwamba nchi iko vitani. We are in the state of war. Hakuna nchi kuja kujiuzuru hapa. Tunakwenda pamoja, tushikamane, tuungane, tuwe kitu kimoja dhidi ya adui wetu mmoja. Hakuna kujiuzuru. Sheria zikatungwa nchini Urusi. Ukijiuzuru wewe kama ni kiongozi unaweza ukanyongwa. Kwa nini umejiuzuru wakati nchi iko vitani? Maanake wewe ni mhujumu, maanake wewe ni msaliti. Mtu yeyote anayejiuzuru kati kati ya vita, kati kati ya mgogoro, huyo ni msaliti mkubwa ambaye anatakiwa kunyongwa ama kuuawa. Sasa ukiangalia upande wa Israeli, wao vita havijaisha, wapo kati ya vita, huku Hezbollah, huku Wahuthi, huku Hamasi, huku Islamic Jihadi, huku Mujahidina, huku si makundi gani gani, wako viongozi wanajiuzuru. Hiyo ni dalili ya kushindwa au dalili ya kushinda? Umeona? Kwa hiyo awamu ya kwanza ya Israeli ni vita dhidi ya Hamas, ambao mpaka sasa hivi baadhi ya viongozi na baadhi ya wanasiasa wamekiri ya kwamba Israeli imeshindwa kumaliza Hamas, kitu ambacho wengi waliamini ya kwamba Israeli taifa la Mungu, lina nguvu, wako vizuri, wanaweza kumaliza Hamas. Lakini pia vile vile wafahamu kwamba adui, never underestimate your enemy. Umeona? Never underestimate your enemy. Kasome 48 laws of war. Kasome kitabu ambacho amekiandika Sun Tzu. Never underestimate your enemy. Israel walifikiri wanaweza wakampiga Hamas kirahisi rahisi, kiwepesi wepesi wakammaliza. Walifikiri Hamas ni wepesi. Hamas ni kundi ambalo lina nguvu katika ukanda wa Gaza. Ni kundi ambalo pia lina wanajeshi kuanzia wanasema 30,000 mpaka 60,000. Ni wengi mno. Umeona? Na wanajeshi wake wengi hawaonekani, wanavaa nguo za kiraia, hawajulikani wako wangapi. Kwa tathmini ya kwamba Hamas wako wangapi bado ni changamoto. Hatujui kiundani zaidi Hamas wako wangapi. Umeona? Kwa baadhi ya commentators, baadhi ya wachambuzi wanaamini kwamba Israel amefeli katika operation, tena kafeli vibaya. Wengine wanasema hapana, hajafeli, bado operation inaendelea. Lakini tunajua madhara ambayo yametokea hapo ndani ya Gaza. Mmeona kipigo, mmeona kipondo, mmeona Gaza ilivyoharibiwa, mmeona hali ilivyo mbaya, mmeona watu ndio wanavyohangaika, mmeona yani hapafai, hapatoshi. Ila kifupi kitu ambacho wanajiuliza watu, kwa nini mpaka sasa Myahudi ameshindwa kuwamaliza Hamas? Jibu ni kwamba Hamas wana nguvu kuliko vile ambavyo tulivyofikiria. Hamas wako vizuri, walikuwa wamejipanga muda mrefu sana. Hamas wanajiweza. Maana ni kwamba